Naam, naitwa G Habari kutokea Shawa TV na Shawa.com. Kama ilivyo kawaida yangu kukuletea vitu ambavyo unavifahamu huenda kwa majina, lakini uhalisia wake bado hujavifahamu. Kuna kitu kimoja kinaitwa ubani. Ni kitu ambacho natumaini umewahi kukisikia, lakini yamkini kuna mtu hajafahamu ubani au mti wa ubani unafananaje. Kwa hiyo leo nimekuja na makala maalum kwa ajili ya kukuletea mti wa ubani. Huu hapa, ndugu mpenzi mtazamaji wa Shawa TV na unaotufuatilia kupitia shawa.com, huu ndio mti wa ubani. Haya magome unaweza ukabandua haya, yani na unanukia kama vile ambavyo unauona ubani. Ubani ni ubani kabisa. Kwa huu ndio mti wa ubani, unaitwa mti wa ubani ambao leo nimekusogezea ili uweze kufahamu vizuri. Nikukumbushe kwa wewe ambao bado hujasubscribe channel yetu ya Shawa TV, tunakuomba kuwa mwanafamilia wa Shawa TV na shawa.com kwa kubonyeza maandishi yaliyo mekundu yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hayo maandishi, itakuja kengele, bonyeza hiyo kengele ili kuwa notified kwa kila kinachoshuka hapa hapa Shawa TV na shawa.com. Mimi naitwa G Habari, mwenye habari zangu. Unajua ninalenga nini? Nalenga kukuhabarisha. Huu ndio mti ambao maarufu sana. Ubani unatumika sehemu mbalimbali, misikitini, makanisani, sehemu tofauti tofauti ubani unatumika, lakini mti wenyewe wa ubani ndio huu, mpenzi ndugu mtazamaji, ni mti wa ubani huo. Ehe, mti huu una miba miba kidogo huku kwenye haya majani yake, unakuwa kwenye ncha inakuwa ina miba miba kidogo, na ukichuma kama hivi ambavyo umechuma, alafu ukinusa unaipata ile testi ya ubani, ubani kabisa. Umepandwa sehemu nyingi. Hapa nipo mkoani Njombe. Naitwa G Habari, mwenye habari zangu. Nitakuletea mti mwingine unaitwa mti miti mingi, lakini nitakuletea baadhi ya mti mmoja ambao watu wengi sana wanaufahamu, lakini hawajapata bahati ya kuona huo mti unafanana naye. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, nitapata kukuletea huo mti. Ni mti mmoja mzuri sana na ipo katika vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, imetajwa sana na faida zake pia nitajaribu kukueleza. Huu mti unatumika katika mambo mbalimbali, wakati wa misa, wakati wa nini, unatumika kama baraka mti huu wa ubani. Mti huu wa ubani, ndugu mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo unavyoonekana mti huu wa ubani. Ni mti mmoja mzuri sana. Mimi naitwa G Habari, mwenye habari zangu. Nimelenga kukuhabarisha na nitakuletea kitu ambacho unakifahamu ili uweze kukifahamu vizuri zaidi. Nikukumbushe tu kwa yule ambaye bado hujasubscribe, subscribe channel yetu ili uwe mwanafamilia wa Shawa TV na upende kutufuatilia, na wale wote wanaotufuatilia na kutuuliza maswali, tunapokea maswali yenu, tutajibu. Wanaoshusha komenti zao zote tutaendelea kuzifuatilia, tunazijibu, tunaenda sawa, tunakubali sana. Asanteni sana kwa kufuatilia. Usisahau kutufuatilia katika episode nyingine inayofuata. Naitwa G Habari kutoka hapa hapa Shawa TV na shawa.com.